Shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Ni matumaini ya kwangu ya kwamba uko mzima na unaendelea vizuri kabisa. Karibu sana katika kipindi chetu, tunaendelea kujifunza kwa habari ya ndoto. Uko na mimi, Madam Johanitha Jeremiah, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwalimu wa masuala ya vijana. Katika siku ya leo tunakwenda kujifunza na kuangalia kwa habari ya tafsiri ya ndoto, na kwa siku ya leo tutaangalia ndoto zinazohusiana na masuala ya mitihani. Yes, ndoto umeota huko darasani, unafanya mtihani, unaletewa mtihani, unafanya, umechelewa kwenye mtihani. Hayo yote ndiyo ambayo tunakwenda kuangalia hapa. Katika kipindi kilichopita tulianza kwa kuzungumza kwa habari ya shule. Tulianza shule na sasa hivi tunaangalia mitihani. Na nikakuelezea kwamba shuleni unakwenda kwa ajili ya kupata maarifa fulani. Maarifa ambayo ni ili yaweze kukusaidia. Sasa tunajuaje kama wewe uko vizuri katika maarifa ambayo ulienda kuyapata shuleni? Lazima kuna kipimo ambacho lazima tukupatie. Kipimo hicho ni mtihani. Mtihani upo kwa ajili ya kukupima maarifa yako katika eneo fulani. Kama wewe tayari una maarifa fulani katika hilo eneo ambayo yatakusaidia na yatakuvusha wewe kwenda hatua nyingine. Mtoto wa darasa la saba anapomaliza shule, anapomaliza masomo ya kwake, anapewa mtihani. Ule mtihani unasaidia kwanza kumpima uelewa wa maarifa ya kwake, ya kwamba huyu mtu yuko vizuri, sasa tunaweza tukampeleka kidato cha kwanza. Huyu mtu asipofaulu the same atarudi nyuma. Anapomaliza form 4 anapewa mtihani mwingine ambao unampima maarifa yake na uelewa wake. Kwa hiyo lengo kubwa la mtihani ni kupima uelewa wa mtu, kupima maarifa alionayo mtu, lakini kumvusha kutoa hatua moja na kumpeleka hatua nyingine. Kutoka hatua ya chini kumpeleka hatua ya juu, kumtoa viwango vya chini kumpeleka viwango vya juu. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ambazo za mtihani, aina kuu za mtihani, aina mbili ambazo ndizo ambazo tutakuwa tunafanyia mtihani. Kitu cha kwanza, kuna kundi la kwanza ambalo ni mitihani inayopima uelewa ili kuvusha hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano, mtihani wa darasa la saba kuelekea form 1, huo unapima tu uelewa, unapima tu kwamba okay, huyu mtu anaweza kuandika, anaweza kusoma, anaweza kufanya hichi na hichi. Okay, ule mtihani unampima, unamtoa darasa la ngapi kumpeleka hatua nyingine. Lakini sasa mitihani mingine ni ile ya kupima maarifa. Kuna level fulani ukishafikia, yani kwamba wewe una cheti itakuwa sio shida. Okay, wewe umemaliza chuo kikuu na umetuandikia kwenye CV yako kwamba umemaliza chuo kikuu. Haitoshi, tunataka tukuone, tukufanyie usaili, tufanyie interview, tujue, je, unachotuandikia kwenye vyeti, je, kweli kwenye maarifa ya kwako kipo? Au tu kwenye cheti umepata grade A lakini kwenye uwezo wako wa maarifa hauna. Ha? Na ndio maana upo usaili. Kwa hiyo hizi zote ni ndoto pia ambazo wakati mwingine watu huwa wanaota. Kwa sasa nimeanza kwa kukuelezea hali ya kawaida ya mitihani ili unapokuja sasa kuelewa maana ya mtihani uweze kujua namna ya kutafsiri na uweze kurelate na kile kitu ambacho pengine umekuwa ukikiota. Kwa hiyo makundi haya mawili ya mtihani, kuna mtihani mwingine ambao ndio huo wa usaili. Katika mtihani wa usaili sasa, wakati mwingine utajikuta kwamba cheti tayari umekwisha kuwapa kwamba ndio mimi nimetoka kidato cha 4, ndio nimetoka chuo kikuu, nime graduate, lakini wanahitaji wakuone, wanahitaji wapime maarifa yako, na hapo wataweza wakuuliza hata swali ambalo haliko hata kwenye cheti chako. Watakuuliza, Kwa nini unadhani unahitaji kazi? Kwa nini unadhani wewe unastahili kupata hii position? Kwa nini? Wakati mwingine ni kitu ambacho kwenye cheti chako kule hakipo, lakini hapo wanakupima maarifa kwamba je, huyu mtu anao uwezo wa kutosha kama tukimkabidhi hii kazi?
Yes, kwa hiyo lengo kubwa la mtihani ni kuweza kupima maarifa yako. Na ni ukupime maarifa yako ili utoke kiwango kimoja uelekee kiwango kingine. Utoke kiwango cha chini uelekee kiwango kingine. Uweze kuvuka. Uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, utaendelea pale, unaweza ukasoma kwa mstari yake. Unamwona mfalme utasoma mstari wa 3 anasema mfalme akamwita Ashpenaz mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena akamwambia awafundishe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia, anamwambia kwamba afanyaje? Awafundishe au vijana. Lakini baada ya kuwafundisha watapata mtihani. Watapata mtihani, na ule mtihani ndio utakao decide kwamba je, hawa watu wamefaulu, wanaweza au hawawezi. Hilo ndilo kwa lengo la ule mtihani, ili mwisho wa siku wafanye mchujo na wapate watu walio bora. Kwa hiyo sasa unapoota ndoto ya mtihani, hivi vitu ambavyo vya kukusaidia. Kitu cha kwanza kwenye ndoto yoyote, kama nilivyokufundisha kwa habari ya vyanzo vya ndoto, nikakwambia kuna ndoto zinazotokana na Mungu, kuna ndoto zinazotokana na shetani, kuna ndoto zinazotokana na mawazo yetu au shughuli nyingi, lakini kuna ndoto zinazotokana na eneo la kiroho unapokuwa umelala. Kwa hiyo sasa lazima uangalie, je, chanzo cha hii ndoto ni nini? Kwa mfano, ni mwanafunzi, kesho kuna UE. Wakati mwingine wanafunzi huwa wanakesha, unajikuta hata saa 8 mwanafunzi bado yuko kwenye kitabu, amepata muda amelala masaa 2 tu. Yule analala, anaanza kuota mtihani, mara anaota sijui hivi, anaota hivi. Sasa wakati mwingine anaweza kawa ni mawazo yake, kwa sababu wakati mwingine pengine somo analoliendea ni gumu, analiogopa. Kwa hiyo mawazo yanaanza kumwijia, mara ameota, ameingia kwenye mtihani, mara imekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ingawa pia hata katika kipindi kama hicho Mungu anaweza akapitisha ndoto akakwambia okay, kwa habari ya mtihani unaokuja pengine kuna 1 2 3 unatakiwa usimame kwa namna hii. Kwa hiyo utakapomsikiliza Mungu itakusaidia wewe kusimama vizuri. Ingawa wakati mwingine itakuwa kama ni mawazo yako, utajua kwamba okay, nimeota hii ndoto kwa sababu ni mawazo yangu. Lakini wakati mwingine shetani anakutumia ndoto kama ile, pengine ni mwanafunzi unajiandaa, anakutumia ndoto umefeli. Kuanzia hapo unaweka hofu ndani yako. Ukiweka hofu, oh, ili somo na jinsi lilivyo gumu na nimeshaota nimefeli. Kwa hiyo mtu anakiweka kichwani, kumbe ni shetani alituma ile ndoto. Kwa hiyo mtu anaiweka kichwani, badala angeweza kuipangua kwamba hii ndoto haitakuwa, kwa sababu kama nimeonyeshwa basi haitakuwa hii ndoto. Unaona? Kwa hiyo sasa lazima ujue chanzo cha ndoto kabla haujaingia katika kuweza kujua maana yake, kwa sababu chanzo tu kitakusaidia kuweza kupata maana. Sasa tuangalie kwamba unapokuwa ukitafsiri au ukihitaji kupata uelewa wa ndoto ya shule ya mtihani, kitu cha kwanza lazima ujue Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kupata tafsiri za ndoto. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Mimi na wewe tunaweza tukaota kuhusu mtihani, lakini mtihani wa kwangu ukawa ni tofauti katika maisha ya kwangu na tofauti kabisa na wewe. Pengine mimi kuna kipindi ninapitia kwangu inakuwa ni kama mtihani kwamba lazima mimi nivuke kwenye hicho kipindi ili niweze kuwa salama. Kuna kipindi ninapitia kinakuwa ni kama mtihani ili sasa nipate kwenda level nyingine, inanilazimu kupita kipindi fulani. Lakini wewe kuna kipindi chako wewe mwenyewe. Kwa ndio maana lazima umsihi Roho Mtakatifu ili akusaidie, akueleweshe kwamba je, ni kipindi gani ambacho mimi ninakipitia hapa ambacho pengine ninapimwa. Ninapimwa uwezo wangu, uwezo wangu unapimwa ili niweze kuendea hatua nyingine. Sasa unapoota, ukiota unasoma au ukaona uko kwenye mtihani, unafanya mtihani, ina maana kwamba kuna eneo ambalo wewe unapimwa.
Kuna eneo ambalo wewe unapimwa na ni lazima uweze kushinda kwenye hilo eneo, kwa sababu sote tunajua kawaida ya mtihani ni kukutoa eneo kukupeleka eneo. Sasa ukifeli mtihani ina maana hautavuka kile kiwango. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kazi ya kufasiri ndoto, kutoa tafsiri ya ndoto ni kazi ya Mungu. Na ndio maana hata Yusufu anawauliza, je, kutafsiri ndoto sio kazi ya Mungu? Ina maana Mungu ndiye anaweza kukupa exactly kile kitu amemaanisha. Ingawa hata unapomshirikisha mtu basi Roho wa Mungu awe amekuongoza juu yake. Lakini ile namna ya kutaka kujua, shauku ya kutaka kujua kwamba mbona nimeota hichi kitu, haikupi kutulia. Wakati mwingine inakuwa inakuonyesha kwamba hiyo ndoto inahitaji uharaka katika kufanyia kazi. Inahitaji uharaka. Okay. Kwa hiyo sasa tuanze kwa kuangalia tafsiri za ndoto za mitihani. Kama nilivyokuambia kwamba mtihani upo kwa ajili ya kupima kiwango chako, kupima maarifa yako ili uweze kuenda kiwango kingine. Hakuna mtu anayepewa mtihani akafanya mtihani wa form 4 ili arudi form 3. Hapana, sio lengo la mtihani. Lengo la mtihani ni ufanye mtihani, uvuke ulipokuwa, uende hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Kwa sasa ukiota huko unafanya mtihani, ujue basi kuna eneo ambalo unapimwa, kiwango chako kinapimwa ili uweze kwenda hatua nyingine zaidi na zaidi. Sasa hapo inategemeana na ya kwamba kwenye huo mtihani uliokuwa unaufanya ni mtihani upi. Kwa sababu nilishakwambia kwamba kama ni Mungu, Mungu huwa hamtumii mtu bila kumuandaa. Atakuandaa tu, uwe unajua uwe haujui, ha? Uwe unataka au hautaki, whether you like or not. Mungu atakuandaa tu, na akisha kuandaa atakupa mitihani yake. Sasa mitihani ya Mungu ni tofauti na mitihani ya mwanadamu. Na bahati mbaya ni kwamba Mungu wakati mwingine anakupitisha shule wakati ambapo haujui, na yeye akikupitisha shule atakupa na mitihani ili apime kiwango chako. Je, uko strong enough kwa ajili ya mission ambayo anayokupa? Hiyo ni tafsiri sasa unapokuwa una deal na ndoto ya mtihani, ikiwa ni ndoto ambayo imetoka katika upande wa Mungu. It means katika eneo fulani la maisha ya kwako Mungu anakupa mtihani ili kukupima kile kiwango chako ulicho nacho. Kwa hiyo sasa kitakacho kusaidia wewe kujua hali yako ni namna ulivyokuwa una perform ule mtihani. Ni kitu cha msingi sana unapotaka kuelewa kuhusu ndoto ya mtihani. Angalia jinsi ulivyokuwa una perform kuanzia maandalizi, kuanzia kukaa kufanya ule mtihani, mazingira yaliyokuwepo, hali iliyokuwepo, lakini ni nani aliyekupatia ule mtihani? Ni muhimu sana kwa sababu kuna mitihani mingine hata inatoka kwa shetani, anakupa mitihani tu. Unashangaa kuna mtu akanambia, mimi nikawa ninaota niko darasani, lakini kuna bibi wa zamani yuko, nikawa nimeitwa na wengine wakawa wameitwa, nimefika ninaambiwa kwamba mtihani wako ni muda wa kufanya mtihani, lakini tumefanya ule mtihani, baadaye kinaletwa chakula. Sasa nikamwambia aina ile sio mtihani wa Mungu kwamba nataka kukuvusha na kukupima, bali ile ni mitihani tu imetokea kwenye upande wa maagano, wa urithi, ili ya kwamba kukuingiza kwenye maagano fulani ambayo pengine wewe hauyajui au yapo lakini wewe hauyajui. Kwa hiyo unapoota unafanya mtihani, angalia mazingira uliyokuwa nayo. Kama uliona unafanya mtihani very confident, ulikuwa una nguvu, ukafanya ule mtihani bila kuyumba, bila kusita, ukakusanya confident, ukamaliza, ukaondoka, ujue kabisa eneo unalopimwa, yani una maandalizi ya kutosha, na wewe kiwango chako cha maarifa ni cha kutosha, kiwango chako cha nguvu ni cha kutosha.
Kama ni ulikuwa ni kipimo kutoka kwa Mungu, it means kama anakuandaa kwa habari ya utumishi, it means kwa hatua ulioko umeshapita shule na uko yani umejipack vizuri na uko strong kwa ajili ya kukabiliana na kile kitu, na hata baada ya kupimwa yani umeenda vizuri. Kwa hiyo ile ndoto inakuwa ni nzuri kwako, isipokuwa ni kumuuliza Mungu ni eneo gani la maisha ambayo sasa umekuwa ukinipima, ili uendelee kuliombea ambapo umeona umefanya vizuri. Wakati mwingine unaweza ukaota unapewa matokeo, Na hii itakusaidia kutafsiri ndoto hii. Sasa ukiota unapewa matokeo, angalia matokeo yalikuwaje. Ukiona matokeo yalikuwa mabaya au ukiona matokeo yalikuwa mazuri, ukiona matokeo yamekuja ni mazuri, ukafurahi, ukapongezwa, basi ujue katika jambo hilo unalopimwa inawezekana ukapitia hata wakati mwingine ni unaweza ukapitia hata wakati mgumu, wakati ambao unapitia mtihani. Unajua kuna mitihani hata ya maisha ambayo wakati mwingine tunaifanya bila kujua. Kwa hiyo ukiona unafanya mtihani na unafaulu vizuri, unapongezwa, basi ujue ni hatua nzuri. Endelea kufunika kwa damu ya Yesu Kristo ili Mungu aendelee kukuongezea ujuzi na maarifa na nguvu zaidi juu ya hatua anayotaka kukupeleka. Lakini ukiota hukai darasani, wakati wengine wako darasani, we haukai kwenye mtihani, wengine wanafanya mtihani umechelewa, mara karatasi yako imeanguka chini, mara yani ujue kabisa kwenye hilo eneo bado una mahangaiko. Yani bado una mahangaiko, hauna maarifa ya kutosha. Sasa ukiona una mahangaiko, angalia sababu iliyokufanya wewe uwe na mahangaiko, ili ikusaidie kuelewa na kujitathmini kwenye hali yako ya maisha ya kawaida. Ikiwa ulikuwa kwenye mtihani na unajiona kwamba unafungua kitabu, mara mtihani unakaribia, unaona kabisa hujui chochote, na kama nikifanya mtihani hapa ninafeli, ujue kabisa wewe eneo lako ambalo bado hauko vizuri, kuna eneo fulani kwenye maisha yako unapimwa, lakini maarifa yako bado hayajitoshelezi kukuvusha, kukupeleka kiwango kingine. Kuna watu mara nyingi tunafikiria kwamba unaweza kufanya kitu chochote bila maandalizi, lakini ukweli ni kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi. Unahitaji kuwa mtumishi mkubwa, unahitaji kufanya kwa viwango vikubwa, unahitaji maandalizi, na maandalizi yako yatapimwa tu. Kwa hiyo unavyojiona kwenye mtihani kama ule, ujue kabisa kwamba kwenye kila kitu ambacho ninaandaliwa kwacho, basi maarifa ya kwangu bado hayajatosha. Lakini ukijiona kizuizi kwako, pengine umechelewa mtihani, umefika ukakuta wamegawa karatasi, ujue kizuizi chako ni muda, majira yako na nyakati zako ndo ambazo ibilisi amezifunga. Kusoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 panasema kila jambo kwa wakati wake. Kuona jikuta wewe wakati wa mtihani umechelewa. Kwa hiyo wewe hapo adui anachocheza nacho ni majira. Kwa Mungu anakupa ile taarifa ile ya kwamba unatakiwa uweze kuvuka kwenda kiwango kingine, lakini kwenye habari ya majira bado kuna shida. Unatakiwa uweze kudeal na majira ili uweze kuenenda sawa. Lakini ukiota huko unafanya mtihani kwa kiwango ambacho umevuka tayari, kwa mfano wewe uko chuo kikuu unaota unafanya mtihani wa darasa la 7, ujue kwamba kiwango unacho, yani ulichonacho sasa hivi sicho unachotegemewa kuwa nacho. Yani Mungu akikutazama anakuona kabisa kwamba wewe ni chuo kikuu, lakini in spirit, yani kiwango ulichonacho wewe ni kile cha darasa la 7. Kwa hiyo kuna eneo kwenye maisha ya kwako bado haujavuka, unahitaji nguvu zaidi ili uweze kupata kuvuka kwenye hilo eneo. Lakini tafsiri nyingine, ukiota huko kwenye mtihani hauna utulivu, unaangalizia, hauamini, mara umeandika cha kwako umecancel, umeanza kuangalizia, mara muda umeisha, yani una mahangaiko mengi. Kama unaota unaangalia, basi ujue kwamba unataarifiwa kwamba kwenye kile kitu au ambacho uko unakifanya wewe, yani unajaribu kuiga Kuiga. Inawezekana ikawa ni ile wito ambao Mungu amekuwekea, lakini we unaiga, unataka kukopi sawa na ya watu wengine. Pengine Mungu amekuita tu wewe, pengine ni mwalimu wa neno la Mungu, au unafanya kitu fulani katika eneo fulani, lakini kila ukijiangalia wewe unaona mimi kweli nitaweza, mbona wengine wanafanya hivi? Kwa unajikuta hata kwenye uhalisia wa maisha huko hivyo, haukubali kile ambacho unapewa ndani yako. Kwa sasa huo ndio mtihani wako, kwamba unatakiwa sasa ushughulike ili upate kuvuka kwenye hicho kiwango mpaka usimame kujiona kwamba mimi I'm powerful enough na ninaweza kusimama, ili uweze kufanya sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiota umefeli mtihani na majibu yake ukawa unayajua, nilishakwambia hapo, basi umeota umefeli mtihani, lakini majibu yote ulikuwa unayajua, isipokuwa tu muda ndio haukutosha. Ujue kizuizi chako kwenye majira. Anza kuomba majira, anza kuomba kwa ajili ya majira yako, kukomboa wakati wako, kukomboa wakati wako. Kwa mpaka hapo tumeangalia mambo machache sana sana, lakini all in all, unapoota ndoto ya mtihani, tafuta kumuuliza Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu, mtihani wangu uko wapi? Kila mmoja ana mtihani wake. Kuna mwingine mtihani wake anaokuwa anaonyeshwa ni kwenye utumishi. Kuna mwingine mtihani wake anaokuwa anaonyeshwa ni kwenye uchumi. Uchumi bado haujakaa sawa. Yaani Mungu akimwangalia anaona kabisa huu uchumi wako hapana. Yaani uchumi ni wa zamani huu. Yaani uchumi wako jinsi ulivyo hautakiwi kuwa na uchumi wa hivi. Kwa hiyo ni kama kiwango kinatakiwa kipande, lakini yeye hajui. Kwa hiyo kuna mitihani mingi sana, mingi sana. Lakini kuna na yule ambaye ataota mtihani kweli ikawa imemaanisha mtihani. Pengine ni mwanafunzi anaota mtihani, lakini Mungu akawa anamaanisha kweli mtihani, mtihani. Kwa hiyo unapoota ndoto ya mtihani, muulize Roho Mtakatifu. Uzuri Roho Mtakatifu huwa anazungumza. Unapoamka kwenye ndoto, pata utulivu, pata utulivu. Usiwahi kulala tena. Pata utulivu, umuulize Roho Mtakatifu, hivi hapa ni nini? Nasikiliza kila anakuambia. Akikwambia kitu fulani, kizingatie na ukifanyie kazi. Utasikia sauti ndani yako. Mungu anaongea kwa namna mbalimbali. Njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kuongea sana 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 ni njia ya sauti ya ndani ambayo ni Roho Mtakatifu kupitia mawazo. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo ni kubwa, ambayo wakati wote ukiwa unatembea Mungu anaendelea kuzungumza, analeta mawazo, analeta ideas, analeta nini, analeta nini, analeta mipango, analeta mikakati, analeta nini. Kwa hiyo hata unavyolala ukaota ndoto fulani inahusu vitu fulani. Sasa sikiliza yale mawazo ambayo unakuja ndani yako. Wakati huo ukiwa ni mtu ambaye una mahusiano mazuri na Mungu, Roho Mtakatifu ataanza kukudadafulia, atakwambia kwamba hapa unatakiwa kwenye eneo fulani hauko sawa. Kwenye eneo ubaya ni kwamba watu wakisikiaga hizo sauti wao wanazikemea. Lakini nikwambie tu kwamba jenga tabia ya utulivu. Roho Mtakatifu huwa ni mtulivu sana. Haongei katika kelele. Yaani ukiwa ni mtu mwenye kelele ambaye haumsikilizi Roho Mtakatifu ananyamaza, kwa sababu yeye ni mtulivu na huwa anaelekeza, ni mwalimu, anakufundisha, anakuambia hapa umeota mtihani, lakini eneo fulani haliko vizuri, fanya 1 2 3. Isipokuwa sisi tunachokifanya unadhani ni mawazo, unadharau na vitu kama hivyo. So Mungu akusaidie sana katika hilo eneo, lakini usipuuzie ndoto, usipuuzie ndoto, usipuuzie ndoto. Mungu akitaka kukupeleka viwango vingine, atakuingiza darasani, akishakuingiza darasani atakupa mitihani, ukishapata au kupass kwenye hiyo mitihani, basi utakuwa wewe uko approved na utakuwa uko kwenye viwango. Mimi ninataka tu nikwambie ya kwamba yeyote unayemuona amefanikiwa kwenye maeneo fulani, kuna mitihani yake ambayo ameisolve, ambayo unaweza ukawa haujui kabisa. Ameisolve hiyo mitihani. Kuna kipindi amepitia, kipindi cha kujaribiwa, kipindi cha kupimwa imani, Kipindi cha kuvushwa kutoka kwenye hatua moja kupelekwa kwenye hatua nyingine huwa sio kipindi chepesi sana sana, na ndio maana mitihani hiyo katika maisha ipo. Kwa sasa unavyoona mtihani, tafuta sana kujua kwamba ni mtihani kwenye eneo gani, ninahitaji kuongeza kiwango changu kwenye eneo gani, maarifa katika eneo gani ndo yako yanapimwa. Wakati mwingine wewe unajiona uko kwenye mitihani lakini hauna maarifa ya kutosha. Mungu anakuambia tafuta maarifa, tafuta maarifa, hauna maarifa ndani yako. Kitabu cha Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na unaingia darasani ili upimwe maarifa ya kwako kabla ya kupelekwa kwenye hatua iliyo kubwa. Mungu akusaidie sana, Roho Mtakatifu akusaidie sana ili uweze kufaulu katika mitihani yote unayoipitia. Basi kwa wakati huu tuombe kwa dakika moja na Mungu aendelee kusema na wewe. Mtakatifu Mungu, ninalinua jina lako sishindwa. Kila saa, kila dakika wewe ni mwema. Mungu wa majeshi, ninaomba toba na rehema pale ambapo e Bwana nilipunguza kile ambacho nitakiwa kufanya. Jehova, ninakusihi unirehemu, ninakusihi uturehemu. Ninaomba na mtu mmoja mahali hapa anayesikiliza ujumbe huu. Mungu, ninajua umekuwa ukituambia kwa habari ya mitihani mingi tunayoipitia, kwa habari ya kuenenda. E Bwana, ninakusihi Mungu, tusaidie kutufunulia macho ya rohoni, tusaidie kutufunulia macho ya rohoni, ili tujue namna itupasavyo kutoka na kuingia, tujue namna inayotupasa e Bwana kuenenda, tuongeze maarifa ya kiroho e Bwana na ya kimwili, tuongeze e Bwana katika uwezo wetu, tusaidie mfalme wa amani, maana peke yetu hatuwezi, tunahitaji kuviendea viwango vingine. Hakuna namna tutaviendea bila nguvu, hakuna namna tutaviendea bila maarifa. Ninakusihi kwa neema yako uliye hai, uendelee kutusaidia mfalme wa amani, uendelee kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo mfalme uliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako mahali hapa e Bwana, tunasimama kinyume na kila mitihani ya mwovu anayoileta ili kutuangusha na kuturudisha nyuma. Tunalitanguliza jina lako takatifu e Bwana. Simama pamoja nasi, tembea pamoja nasi, uwe pamoja nasi e Bwana, hata katika yale unayotuelekeza kufanya tukayafanye ili akatusaidie. Katika jina lako takatifu Mungu, ninanyenyekea mbele yako, ninakusihi Roho Mtakatifu wako aendelee kunitumia tu kama chombo. Ninakusihi mfalme wa amani, Roho Mtakatifu wako asinyamaze kimya, aendelee kutupa maarifa yote ya kuweza kufasiri na kuelewa ndoto unazotuambia e Bwana. Nasi tunaachilia walinzi wako katika eneo la ndoto, ya kwamba ndoto zilizo za kwako zikapitishwa katika jina lako takatifu mfalme wa amani. Tupe nguvu na maarifa ya kushinda mitihani yote tunayoipitia katika jina lako nimeomba, amen.